That the greatest betrayal.
Guys, nilikuambia kwamba Kimani Ichung'wah asha realize ya kwamba Professor Kithure Kindiki anaenda kuwa chased by President William Ruto. Na Kimani Ichung'wah ameanza kujielewa sasa kwamba William Ruto hakuna haja ya kumwamini na hakuna haja ya kumfanyia campaign drought. And that's why unaona Kimani Ichung'wah amefunga break. Sijui kama umeona Kimani Ichung'wah akitembea tembea tena akipiga makelele. Kimani Ichung'wah amerejea chini zaidi. Unaona watu wangu, ukilinganisha na ile wakati ambapo alikuwa anatembea na Professor Kithure Kindiki, Farouk Kibet na wale close ally wa William Samoei Arap Ruto, washa realize ya kwamba no, hatuwezi endelea kutetea huyu jamaa. Huyu jamaa ako na grudge na Wakikuyu. So na anataka kuinstall Gladys Wanga pale. And that's why Kimani Ichung'wah amejamu kwamba hii mambo ya betrayal tulikuwa tumezungumzia. Na Rais William Ruto alikuwa amesema ya kwamba hakuna siku atabetray mtu. Na ndio huyo akaonyesha kubetray Rigathi Gachagua. Ndio huyo ameingiza Professor Kithure Kindiki msaidie, kisha ndio huyo anaenda kumbetray, chasing him, installing Gladys Wanga because of Raila Amolo Odinga. Hey, kumechemuka. And show my like video na nasema thanks for your great support. Sikia kwanza hii mambo.
Tutakubali siasa tena ya uchochezi.
We know about the people from the mountain. They hate betrayal very much. And what happens and the events after the impeachment of Rigathi Gachagua, that amounted to a huge betrayal, not only to Rigathi Gachagua himself, but to the people of the mountain. And what they have done, they have solidified and they have come together. They have a cause. They have a rallying cause, which is driving them towards the election of 2027.
Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya alishindwa.
Wewe Soprano, wewe Soprano, eh? Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mulinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima.
Kindiki alipopewa nafasi tulijua hata sisi tutakuwa na power, lakini Kindiki amepewa power, amekuwa weak mpaka Gachagua anasukuma president pale kwa kona. Kuzunguka kupeana pesa sio kusukuma Gachagua. Kindiki kusukuma Gachagua ni kukaa Mount Kenya. Lakini nataka kumwambia Kindiki hivi na niambie Wameru, wale wanaweza pea mtoto wenu idea, alipewa ile nafasi ndiye alete kura za hapa mlima, si za Kenya. Kama Ruto alimpea nafasi hiyo alete kura za Kenya, angeleta akina Joho, angeleta akina Mudavadi, Kenya yote imewekwa pamoja, angeleta akina Duale pale. Yeye Kindiki anafaa awe na program nyumbani. Unabeba pesa ya nini kuenda na pesa nyumbani? Kwa hivyo kama uliamua umepea Kindiki Mount Kenya, Kindiki hataweza. Hata wale MP wako nyuma yake wanakundanganya. Sasa Kindiki Gachagua anaongea anaenda mpaka ng'ambo na Kindiki anazunguka hapa na mbali. What ni nini amefanya? Mtu ni profesa lakini anatumia watu hawampendi huyu bwana. Na most likely Kindiki akifikiria Ruto ni rafiki yake, kura zikimkataa, Gladys Wanga atakuwa deputy president.
Oh.
Gladys Wanga atakuwa deputy president. Huyu akicheza kubebana na pesa na mabagi yenye ieleweki pale, yeye Kindiki anafaa awe na program.
Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemweleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you are working with a president who has a lot of faith in the people of this region, msitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans.
Of the National Assembly Defense, Intelligence and Foreign Relations Committee has revealed another calculated provocation, a plan to divert His Excellency Rigathi Gachagua's flight to Mombasa or Kisumu International Airport so that they deny him an opportunity to give a much anticipated address to the nation. This disruptive plan by a paranoid regime will not only disrupt the travel plans of innocent passengers, but also risk damaging Kenya's foreign relations. Our message is simple. We will not be intimidated. If they divert the plane, our supporters in Kisumu and Mombasa will turn those airports into oceans of DCP colors and defiance. This threat is not new. It is part of a sustained campaign to cripple the opposition with brutality. Our leaders have been tear-gassed, beaten up, and humiliated in several parts of our country, including Subukia, Kakamega, Gilgil, Murang'a, and even within the walls of sacred places of worship. This is the mark of a regime that fears the people's will and seek to drown it in violence. We are calling upon our supporters in Nairobi, Kisumu, and Mombasa to turn up in unprecedented numbers. This is not just a welcome. It is a statement to the world that Kenya belongs to her people, not to a clique of power-hungry men who weaponize the state against its citizens. His Excellency Rigathi Gachagua, our party leader, has cut short his trip to return home and give leadership in the coming by-elections. This is a moment of reckoning. I urge all the DCP supporters and Kenyans yearning for change to turn up in large numbers at the Jomo Kenyatta International Airport to welcome our beloved party leader. Your presence is your power. Your numbers are your shield. Your unity is our victory. The Democracy for the Citizens Party's message is clear. Kenya will not be auctioned. Not now. Together, we will reclaim our country, restore truth, dignity, and justice, and build a government that serves with humility. Thursday at 12 noon will be the return of our general, our beloved party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. I urge you, be there, stand firm, stand proud, and stand for Kenya. We ask our party members to start converging at JKIA from 6 a.m. in the morning. We will be there with song and dance to welcome our hero, our party leader, Honorable Rigathi Gachagua. Thank you.
Nataka kusema hivi, wewe Rigathi Gachagua, wewe kuja na useme masaa, huyo Murkomen anajipiga kifua, ajaribu hiyo kitu yenye anataka kusema. Unajua saa hii Rigathi Gachagua amereplace Raila Odinga. Unajua Raila wenyu alikuwa broker ule, si watu wa Mount Kenya, tafadhalini, mtu ambaye anaweza waokoa, mtu ambaye anaweza simama na biashara yenu ni Rigathi Gachagua peke yake. Na kama nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua ashikwe, mimi nataka kuambia biashara yenu itamalizwa. William Ruto na Raila Odinga wako na nia mbaya na nyinyi, na nimesema ukweli. Hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua. Mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, Haki ya Mungu, dare touch our son Rigathi Gachagua hii town.
Asante sana. Hey, niliona Murkomen anasema Gachagua akirudi watamweka ndani. Je, uko na power ya kushika Gachagua ama ni kubweka bweka tu ndugu yangu? Gachagua alisema kitu kingine ya maana. Though Wakenya pia kichwa yetu pia sometime inaruka. Gachagua aliongea about his au machiefs. Akasema how comes Murkomen moja moja tu alisema wata negotiate so that hao machiefs wanaweza kutolewa ama waachwe. Je, nauliza walikuwa na negotiate na nani? Hiyo ndiyo swali. Walikuwa na negotiate na nani? Gachagua alisema tu kitu kama hii. Walikuwa na negotiate na nani? Bwana, mambo ya security hapa Kenya, security ya Kenya ni mbaya. Sasa hivi Murkomen anasema washike Gachagua. Juu Gachagua alisema kitu kama hiyo. Bandit, ona vile watu wa bandits wanasumbua watu hapa Baringo. Baringo hakuna amani. Watoto wana close. Baringo watoto hawezi soma. Baringo watu hawezi kaa na amani. Baringo hata kwa soko. Eh? Watu hawezi kuwa na amani. Na tukijua vile watu wa solution ni government lazima wakae rada so that wanaweza deal na wale mabandits wanaua watu huko Baringo. Na Rigathi Gachagua akisema bwana mimi siwezi pinga Rigathi Gachagua. Kama unataka mtu siwezi pinga hapa Kenya, mimi sijui kupinga Rigathi Gachagua, sijui hata nitaanza aje kupinga party leader yangu DCP, sijui nitampinga Gachagua na Gachagua anasema tu kweli. Hata Biblia inasema say the truth so that you can be free. You can be free. Utasetiwa free ukisema ukweli. Wacheni Gachagua aseme ukweli so that anakuwa free. Lakini uongo, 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 uongo. Gachagua anasema ukweli 100%. Gachagua hajawahi danganya wa Kenya. Hajawahi danganya na hana saa ya kudanganya dunia mzima. Gachagua hana hiyo masaa. Anasema ukweli, anajaribu kumwambia Wakenya ni hivi na hivi. Na wengine matakataka wengine wawezi kusikia huyu mtu anasema nini. Just listen to Gachagua so that you can be able to understand Mr. Rigathi Gachagua. Jua, Deli Gachagua avuti sigara, avuti, akunywi pombe, avuti bangi na hizi vitu Gachagua anasema, je, ni ukweli? Gachagua ni anasema ukweli because Gachagua amesakwa kwa hii security council. Hii group ya security ya government, Gachagua amesakwa hapo ndani. Anajua what is going on hapo. Anajua what is going on there. Na sasa wewe kazi yako ni kupinga Gachagua hadi Gachagua anafaa siku. Wewe mwenyewe vitu hizi Gachagua anasema, wewe unaweza sema. Ukipewa chance sasa wewe unasema. Wewe unachukua zile vitu unasema, ndugu yangu, believe kwa Gachagua. Wacha ati kitu Gachagua akile sema. Uliona hata Mudavadi karibu anasema ati Gachagua is not a patriot citizen. Gachagua is a patriot citizen because.